Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Hakika mafundisho ya neno la Mungu yanajenga na kuwapa watu urithi wao. Watu mbalimbali wameshuhudia kupokea miujiza kutokana na mafundisho ya Bishop John Bagenyeka.
Haya maisha rafiki yana upande wa pili wa sarafu. Wale wazee wa Yeriko wakamwambia Elisha kwamba mtumishi wa Mungu, mahali hapa kama upaonapo ni pazuri, lakini hakuna anayelima akavuna hapa.
Maombezi ya Bishop John yamewasaidia wengi, waliofungwa wanafunguliwa na wagonjwa wanapokea uponyaji wao.
Alivyoniombea miguu yangu ikaachia nikapona.
Na sasa ni zamu yako na wewe kupokea muujiza wako. Ibada za mafundisho na maombezi ni kila Alhamis kuanzia saa 12 kamili jioni. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 2 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4:30 asubuhi. Kanisa la Maisha ya Ushindi liko barabara ya Mandela, karibu na stendi ya Mabibo External, Dar es Salaam.
Maadamu nchi idumupo, kupanda na kuvuna kutaendelea. Maanake hii ni eternal principle. Tunafahamu Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku sita, siku ya saba akapumzika. Na Biblia inasema kila alichokiumba aliweka ndani yake mbegu, si ndio? Hivi tunavyoongea watoto wa Mungu, Mungu haendelei na uumbaji. Hata kama umezaa wiki iliyopita, usidhanie mtoto wako ameumbwa na Mungu wiki iliyopita. Alichofanya Mungu, aliweka mbegu ndani ya wazazi. Wanadamu wanaendelea kuzaana wenyewe, si ndio? Kwa ukimwona mtu humfahamu fahamu, usije ukadhania huyu jamaa labda ameumbwa juzi. Mbona na hamna, ametokana na yeye na Adamu na Hawa. Wale wazee walizaana wakaendelea kutumia kanuni ya mbegu mbegu. Na wewe pia kama hujaoa oa, utusaidie kuijaza nchi kwa kanuni hiyo hiyo. Ukitoka hapa utaenda kupiga sembe labda na samaki. Hayo mahindi hayajaumbwa mwaka jana. Mungu aliumba katika zile siku sita za mwanzo. Walichofanya wazee wetu walikuwa wakivuna, hii ni chakula na hii wanatenga ya nini? Ya mbegu. Mkila mbegu mkimaliza, Mungu anasema hiyo kesi yenu wenyewe, siumbi mahindi mapya. Kwa hiyo itabidi mkaombe kwa watu waliotunza, mkaombe wa Jerumani, muombe wa Uingereza, sijui muombe wa Brazili, wawaletee mbegu. Mungu hatawapa mbegu tena. Yeye alifanya kazi kwa muda wa siku sita, amepumzika. Kila kitu kinaendelea kuzaa na chenyewe. Sema amen. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Huyo Mungu anayewapa wanadamu mbegu na mkate, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Na ukiangalia sura yote, Paulo alikuwa anafundisha juu ya utoaji. Katika kila riziki uliyopata kulikuwa kuna mkate na mbegu. Kosa tunalofanya ni kufanya vyote viwe mkate, yani vyote inakuja inaishia hapo. Ukienda hivyo hautaendelea kufanikiwa. Itawachosheni nyewe na shuhuda yangu mimi, jinsi ambavyo college niliyokuwa naiongoza na kuimiliki ilivyokuwa inakufa. Halafu Mungu akanipa changamoto ya kutoa pesa yote niliyokuwa nayo kanisani kwetu ili tawi la kanisa lile wanunue uwanja. Pesa pekee niliyokuwa nayo kwenye akaunti, Mungu anaitaka, sio nusu yake, sio robo yake, anaitaka yote. Halafu wakati huo biashara iko inakufa. Unaona kabisa biashara inafungwa baada ya wiki moja mbili, biashara kuisha hapa.
Na watu wengine hapa, Mungu anakupa fursa ya kunusuru mambo yako. Nilipotoa kale kahela nilikokuwa nako kamwisho, ambako tumeshakubaliana na familia, basi tukanunue ka uwanja. Nilipotii na kutoa ile pesa siku ya Ijumaa, Jumatatu, jameni, sijui kulitokea nini. Wiki iliyopita nilikuwa nataka nimtafute sekretari wangu tena aje anisaidie vizuri kukumbuka huo ushuhuda. What happened that day? Shule iliyokuwa inakufa, biashara inayokufa, Ijumaa haina matumaini. Jumatatu kulipatikana hela hapo kazini zilizotosha. Mzee Tomaso, unakumbuka kununua ile karina yangu ya kwanza, na ule uwanja nilioutaka ukapatikana kwa siku hii. Tunapanda mbegu, ile ni fursa Mungu alinipa ya kunusuru mambo yangu. Unasema hiyo kanuni inapatikana wapi? Hii hapa. Wanadamu tulimuudhi Mungu huko nyuma. Mungu alikasirika, akatamka vitu, baadaye akakumbuka vitamkosti yeye mwenyewe. Walimkasirisha wakati ule wa Nuhu, akasema mwisho wa kila mwenye mwili umefika. Akakumbuka, nikiwafuta wote hawa na wanyama wote nitalazimika kuumba upya. Kwa Mungu, safina Biblia inasema ilitengenezwa kwa miaka 100. Alizuia hasira yake miaka 100, safina itengenezwe kwanza. Mungu anamwambia Nuhu, tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Mbegu ndiyo iliyonusuru uumbaji. Ndege saba saba, mzee Nuhu na mke wake na watoto wake watatu na wenyewe na wake zao na wanadamu wanne wanne. Yeah. Haleluya. Lakini hapo kuna kajambo kingine kadogo ka kujifunza, si ndio? Hiyo inatufundisha hivi, kanuni ya Mungu ni mume mmoja na mke, kwa sababu kulikuwa kunahitajika baada ya hapo wazaane haraka. Singebidi amwambie sasa Nuhu, mwambie watoto wako hivi, kila mmoja akazoezoe kule mtaani, kwa sababu baada ya hapo watu watakuwa wachache sana. Kwa kila mtoto aje na wake kama 20 20. Lakini bado Mungu alikumbuka kanuni, kwamba mafanikio yasivunje kanuni, yasivunje sheria. Nuhu na mke mmoja na kila mtoto wake na mke huyu. Hakuna aliyeruhusiwa kuingia kwenye safina na wake wawili, hata kama kulikuwa kuna uhitaji wa watu kuzaana haraka baada ya gharika. Lakini Biblia inasema hayo yote yalifanyika ili kuhifadhi mbegu iwe hai, kwa sababu Mungu haumbi tena. Hii habari ya kila siku unakuja kusema Bwana Bwana nibariki, Bwana nipe. Mungu anasema kama tulimpaga huyu, tulimpa huyu Akala mahindi yote akapeleka mashineni akasahau kutenga mbegu. Umeona? Tulimpa maharage akala yote, karanga kakaanga zote. Sasa hawana mbegu. Sema amen. Kwa hiyo tunatoa mbegu pia ili kunusuru mambo yetu. Mungu alinusuru uumbaji wake kwa mbegu.
Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Hakika mafundisho ya neno la Mungu yanajenga na kuwapa watu urithi wao. Watu mbalimbali wameshuhudia kupokea miujiza kutokana na mafundisho ya Bishop John Bagenyeka.
Haya maisha rafiki yana upande wa pili wa sarafu. Wale wazee wa Yeriko wakamwambia Elisha kwamba mtumishi wa Mungu, mahali hapa kama upaonapo ni pazuri, lakini hakuna anayelima akavuna hapa.
Maombezi ya Bishop John yamewasaidia wengi waliofungwa wanafunguliwa na Na wagonjwa wanapokea uponyaji wao.
Alivyoniombea miguu yangu ikaachia nikapona.
Na sasa ni zamu yako na wewe kupokea muujiza wako. Ibada za mafundisho na maombezi ni kila Alhamis kuanzia saa 12 kamili jioni. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 2 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4:30 asubuhi. Kanisa la Maisha ya Ushindi liko barabara ya Mandela, karibu na stendi ya Mabibo External, Dar es Salaam.